لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوق العبد فإنه يقصد سبحانه، سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جد جد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جد جد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلناه، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ أنا كيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير، فإن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالوقوف إلى بابه ولا يشرد، وأصلي وأسلم على النبي الذي قيل لحاسده فليمدد، خصوصا صلاة وتسليما على أبي بكر الذي لا زال في قلوب محبيه فرحات وفي قلوب مبغضيه قروحات لن تنفد، وعلى عمر الذي لا زال يقوى به الإسلام ويعضد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي لم يزل ينسف بسيفه زرع الكفر ويحصد. اللهم إنا نسألك أن تعمنا بفضل ورحمة منك أنت أرحم الراحمين. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kukumbusha jambo ambalo limeenea baina yetu. Jambo hili 99 ya wanadamu tunalitenda, na ni miongoni mwa akhtarul umura ala bani albashar, ni miongoni mwa mambo hatari mno kwa wanadamu ambao wanayatenda. Na jambo hili ikiwa ni haramu, limeharamishwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kupigwa vita kwake kunahitajika lipigwe vita jambo hili katika kila pembe ya dunia. Lakini kabla sijalitaja jambo lenyewe, nataka kukuonyesha mfano mmoja ambao ni mfano miongoni mwa mifano hai, na mfano huo ndo utakuwa muntalaku hadithi na lyaum biidhnillahi tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tuteremshie sakina kutoka mbinguni, wakae nasi malaika wema, na tupe rehema zako katika kumi hili la mwanzo ya Rabb, na tutakabalie amali zetu zote ambazo tunazitekeleza katika huu mwezi mtukufu, na tusamehe makosa yetu, warehemu wazee wetu, qawi wijajana ya arhamar rahimin. Unaonaje unapopata mwaliko kwenda katika shughuli fulani, na unapofika katika shughuli ile, pale palipokuwa amekaa mgeni rasmi, labda awe ni kiongozi wa nchi kama rais au waziri kiongozi au mfalme au sultan au amir au kiongozi yeyote awaye, wewe ni miongoni mwa watu mwenyewe unajiona kwamba ni miongoni mwa wale watu wanaopewa majina ya ajabu ajabu, labda mlala hoi, labda alokuwa hana mbele wala nyuma. Unapofika katika shughuli ile, Ukapata mufaja, ukaambiwa wewe ni mmoja katika watu watakaokaa katika meza ile aliokuwa pale mheshimiwa rais au waziri kiongozi au kadha au kadha. Ukasema mimi, bila shaka utasema mi siye, labda umekosea. Kule kunakaa watu wenye makoti ambao sio kama hili langu, au watu ambao sio kama mimi. Kuna watu wengine wanaoitwa VIP, watu muhimu sana katika jamii. Na bila shaka hatusemi kwamba Uislamu unakataza kumnyanyua mtu na kumheshimu, bali Mtume SAW salam alikuwa anawafundisha masahaba, anawaambia idha atakum karimu qaumin faakrimu, siku yoyote anapokuja mheshimiwa wa watu nanyi mheshimuni. Yani mtu ametoka from nowhere, lakini watu wake wanamheshimu kule, ni kiongozi katika nchi fulani labda, au ana cheo fulani katika society yake anayoiongoza, wenyewe wanamheshimu. Basi akija kwetu sisi hatupaswi kumdharau, kwa sababu wenyewe kule wanamheshimu na sisi tumpe heshima yake. Huu ndio Uislamu unavyofundisha. Uislamu hautu encourage kwamba tuwe tunadharau watu tu, na yeyote anakuwa anaheshimiwa tunampa heshima vile vile. Kama mwenyewe hajiheshimu, hayo ni masala mengine, lakini karimu qaumin, yeyote anapaswa na yeye kukirimiwa na kuheshimiwa. Anzilu nnasa manazilahum, na kila mmoja mpeni daraja yake. Bila shaka unapojipata umekaa katika meza ya VIP au umepata mwaliko akakwambia kiongozi wa nchi kwamba wewe kesho utakaa karibu na mimi sana kuliko mtu yoyote mwingine, nataka baada ya mimi tu awe wewe. Hizi ni shuur ahsasia mukhtalifa ambazo zitakuwepo katika moyo wako. Bila shaka itakuwa kwako ni historia kwamba mimi nimealikwa katika hafla fulani, lakini wote wameachwa, nimechukuliwa mimi, nimewekwa karibu na yule mheshimiwa wao. Unaonaje akiwa mheshimiwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashrafu khalqillah, kiumbe bora kuliko wote ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, isma'u ila hadha alhadith wasma'uhu biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih, ifungulie masikio ya moyo wako hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisimulia Sayyidina Jabir ibn Abdullah. Mtume anasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum ilayya manzilatan yawma alqiyamati, hakika anayependeza zaidi kwangu mimi na atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama katika ngazi za utukufu. Hapa Mtume anataka kumtaja mtu ambaye atakuwa VIP siku hiyo. Hapa anataka kumtaja Mtume mtu ambaye atakuwa karibu naye, ataneemeka kwa ukuruba wa kuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maana yake anasema Mwenyezi Mungu, ukifanikiwa kuwa pamoja na bwana mkubwa huyu, basi hasuna ulaika rafiqa, urafiki wenu ni mkubwa na una utukufu na heshima ambayo haiwezi kuelezwa na mtu yoyote mwingine. Sasa Mtume anasema naam, watakuwepo watu siku ya Kiyama, itakuwa jamban ala jamb, itakuwa wako karibu sana na Sayyiduna Rasulullah, lakini hawafiki daraja ile hivi hivi tu. Kuna mambo na mambo hayo Mtume anayasema. Sasa tusiyasikilize tu, tuyasikilize kisha tuyafuate, ili tukawe pamoja na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msalieni Mtume. Anasema inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum ilayya manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa, hakika wale watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama na wale ambao watakuwa pamoja nami katika ngazi na wanaopendeza, anaowapenda, maanake vipenzi vyake Mtume ni wale waliokuwa na tabia njema. Hakumalizia hapo Bwana Mtume, ahasinukum akhlaqa, waliokuwa na tabia njema kuliko wote ndio watakaokuwa katika VIP ya Sayyiduna Rasulullah. Kisha akasema tena, Wa inna abghadakum ilayya, na wale wanaochukiza zaidi kwangu mimi, wa abadakum anni manzilatan yawma alqiyama, na wale ambao watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiqun. Kataja watu watatu kule, kataja mtu alladhi yatahalla bimakarimil akhlaq, mtu anayejipamba na tabia njema. Na tabia njema mara zote tunazizungumza, wamezifupilisha katika mambo matatu ulama. Mungu awaende radhi, awarehemu wanachuoni wetu waliotupikia wakatuletea elimu ambayo waliachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema ukisikia mtu ana akhlaq ujue ana mambo matatu: talaqatul wajh, badhlun nada wa kafful adha. Mtu akiwa na akhlaq, ukisikia huyu ana tabia nzuri, ana mambo matatu: kaful adha, mkono wake hauendi katika kuudhi wenzake, wala hana visa vya kubughudhiwa, wala hana mambo ambayo hayahimidiwi, mambo yake yote yuhmadu uquba. Kisha sifa ya pili, talaqatul wajhi, uso wake unang'ara, maana yake kila mara anabashasha na wenzake, kila mara uso wake umekunjuka na wenzake. Na jambo la tatu nasema badhlun nada, ni kutoa kilicho chake akasaidia wasiojiweza. Mkono wake ni mkono ambao unakwenda kwa wale ambao almankubina, waliokuwa na madhara, waliokuwa na shida na matatizo. Mambo matatu haya ukiwa nayo, wewe unaitwa mtu mwenye akhlaki njema. Achilia mbali mambo ya Waswahili tunayozungumzia, mambo mengine ambayo hayamo katika haya: talaqatul wajh, kaful adha wa badhlun nada, uso kuwa na bashasha, na la pili mkono usiende mahala ambapo unawadhuru wengine, na la tatu utoe kilichokuwa chako kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mtume anasema afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadhana, hakika sadaka bora ni ile inayotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lianna alkhaslata fi Ramadhan kaman adda alfarida idha amilaha, mwenye kulifanya jambo ndani ya Ramadhan utadhani ametekeleza jambo la faradhi. Waman adda alfaridata fakaannama adda 70 farida, na mwenye kutekeleza faradhi moja kana kwamba ametekeleza faradhi 70. Kwa hiyo jambo unalolifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan lina malipo makubwa. Alokuwa anapendeza mwenye akhlaq, alokuwa anachukiza, kataja watu watatu Sayyiduna Rasulullah: athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna, watu ambao watakuwa mbali nami siku ya Kiyama, ambao siwapendi katika moyo wangu, ambao hawatokuwa nami. Kwa maana kama utakuwa na mtume utakuwa na Firauni na Hamana na Ubay ibn Khalaf, aliyadhu billahi min dhalik. Utakuwa pamoja na Firauni na mafirauni wengine na Hamana waziri wake Firauni na Ubay ibn Khalaf alikuwa ni businessman katika wakati wa Mtume, lakini mushrikun mulhidun kafirun la yu'minu billah. Hao ndo watakuwa wenzako kama hatakuwa mwenzako ni mtume au mashahidi au manabii au salihin. Sasa nini maana ya athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna? Haya majina matatu au hawa watu watatu, thalathatu asnaf, ni kina nani hawa? Kabla sijawasema, namwomba Mungu mimi na nyie asitujalie miongoni mwa watu hawa. Athartharuna ni mtu mwenye kusema sana, au kwa lugha nyingine chiriku. Na mtu huyu katika kila mahali anavamia, na kusema kwake sana kumetiwa aibu, kwa sababu mengi unayoyasema sana utakuwa umeyachuma kutokamana na sehemu ambazo sizo. Kila unalolisikia mitaani, kila unalolishuhudia, kila unaloliona, kila unaloambiwa, unalotonywa na watu wenzako maskani. Alhasili mutatharthirun ni mtu kathirul kalam, mtu mwenye maneno mengi, anapiga sana mdomo wake.
Hapa Mtume anataka kutanabahisha kitu kimoja kizito mno, ulimi. Sahaba huyu alokuja akamuuliza, ya Rasulullah, niambie kitu kitawapeleka peponi kwa wingi. Akamwambia akhlaq na uchamungu. Na kitakachowapeleka motoni? Akasema al-lisanu wal-farju, ni utupu na ulimi. Al-lisan, huu ulimi ni kinyama kimoja kidogo sana katika vinyama ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumbia, lakini maafa yake ni makubwa. Na maafa ya ulimi, kila mwenye kuzungumzia basi anakwenda mbali sana, mpaka watu wengine wamefika ulimi una maafa zaidi ya 90 au 80. Yote ni maafa yake. Na kwa nini ulimi? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha al-insanu fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana wa taqulu ittaqillaha fina ayuha al-lisanu fa innama nahnu bika in iwajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Kwa sababu Mtume anasema mtu anapoamka usingizini, basi viungo vyote usimama vikamtanabaisha ulimi, vikamwambia ewe ulimi, muogope Mungu kuhusu sisi, sisi sote tunakufuata wewe, ukiwa sawa tutakuwa sawa sote, na ukienda kombo tutakwenda kombo sote. Ulimi ndo dereva wao. Ni kama treni inayofuata track, kile kichwa kikipinda kikiingia huko, basi ile treni mabogi yote ya nyuma mabehewa yatafuata, yatakwenda kombo. Ulimi huu. Mwanadamu wewe ni mwili mkubwa labda, au mwenye kilogramu nyingi labda, au mwenye umbile kubwa labda, kwa ufupi na urefu na rangi uliokuwa nayo, hii yote ni bure kwa mwanadamu. Kitu muhimu kwa mwanadamu ni ulimi wake. Basi huu ulimi huu, Sayyiduna Muhammadi anamwambia Muadh, kufa alaika hadha, hayo yote uliozungumziwa, mambo ya Uislamu, mambo ya isali, mambo ya zaka, mambo ya sauma, uzuie sana huu. Akautoa ulimi wake akamuonyesha, uzuie huu, kufa alaika hadha, huu ulimi ufanye kazi ya kuzuiwa huu. Muadh akamuuliza, ya Rasulullah, wa hal nuhsab au wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul, kwani Mwenyezi Mungu anatuchukulia hesabu kwa haya tunayoyasema? Muadh alikuwa hajui hapa, anamuuliza Mtume kwa mshangao, ina maana kile tunachokisema Mungu anakihesabu? Akamwambia, thakilatka ummuk, mama yako amekukosa. Maana mzigo wa mama yako ni neno la kumkemea mtu, kama yuko wapi, umepotea kiasi gani? Thakilatka ummuk, mzigo wa mama yako ewe. Wa hal yakubu nnas fi nari jahannam illa hasaidu alsinatihim, na kuna kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi isipokuwa ni machumo ya ndimi zao ndo yatakawapeleka kule. Huo ulimi ndo watu watakapelekwa motoni kwa wingi. Basi huo ulimi huo, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usikuume ulimi huo, kwani ni nyoka mbaya. Sasa unapoambiwa ulimi, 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 ujue kadhia yake ni kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu miguu inaweza choka, mikono inaweza kuchoka, wewe mzima ukawa umechoka taabani, lakini kinyama hiki hakichoki. Hata usingizini unaweza kumsikia mtu anasema, unamwamsha, unasemaje? Ah, kwani nimesema nini? Kasema mwenyewe hana habari, kalala, ulimi unafanya kazi. Mikono labda itachoka kukuiba, miguu itasema leo sendi nimechoka, lakini huu ulimi huu unasema, na tena wala haichukui sekunde. Unapopita mtu ukamsema levi, shamaliza kazi yake, levi hilo lishapita, levi umeshamsema mtu. Je, umechukua hata sekunde ngapi kusema kilima levi? Au hata usiseme, ukonyeze tu kwa mdomo wako, hapo umeshamaliza kazi zote, na mambo yake ni makubwa. Mtume saa salam anasema, inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nnari jahannama 70 kharifa. Mtu atasema neno wala hajali kwa neno lile litampeleka na kumtokomeza katika moto wa Jahannam miaka 70, bado anatokomea, hajafika katika kina cha moto.
Alichokisema ulimi wake tu, kisha basi anaona shamaliza kazi yake, shamaliza kazi yake. Ni wangapi katika sisi tunaosema watu ndani ya mchana wa Ramadhan na katika miezi mingine, maskani zetu zote za umbea na kuwasema watu wanaopita njia, na vikao viko vya wanawake, viko vya watu wazima, viko kwa vijana, viko vya aina mbalimbali. Na hakuna nchi na barza nyingi kama hii ya Unguja. Ukikona pinda hivi kuna barza, ukikona hapa kuna barza, ukikona kule kuna barza. Barza ya kheri ni ile msikiti wa barza ambao watu wanahifadhisha Qur'ani na kusomeshana. Lakini hizi barza nyingine, kuona anayepita ukamsema, au ikawa mtu anakaa tunasubiri fulani yule chiriku wetu aje na mpya, leo kumesemwa nini, na akija pale yeye ndo mwenyekiti, masikio yote yamefunguka, ala tupe mpya leo, leo kadha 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 kadha, ala bado kesho tufanyie investigation ujue yamekwendaje, yakamalizikaje, kwana yalianzaje mpaka yakafika hapo. Unaona hodari wewe, kwa sababu mambo yako ni kupeleka habari katika vikao kama hivi. Vikao vya shari kama hivi mwisho wake mbaya. Vikao hivi kama havitobadilishwa vikawa vikao vya kheri vya vijana kuhimizana, kuzungumza mambo ya kheri, sio kuzungumza pale habari za watu wengine na kuwachafua watu na kuwasema wengine, kuzungumza mambo ya ghazal, mambo ya zina, ya shurb al-khamr na mengine mengi ndani ya vikao kama hivi. Ndivyo vilivyoipelekea mpaka nchi ya Andalus ambayo tulihukumu kwa miaka 800 ikaondoka katika mikono ya Waislamu. Spain ambayo historia yake kubwa, Jamiatu Qurtuba, Cordoba University, ambako kulikuwa kumejaa elimu walizozitunga Waislamu waliokuwa wamebobea katika fununi mbalimbali, waliopania kuielimisha hii ardhi na kuifanya iwe moja katika nchi zilizostaarabika. Cordoba. Hispania ambayo ilikuwa ni daulatul islamia, Waislamu wakiwa ni wenye kupeleka ulimwengu bikilmati tauhid la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila siku wamishonari wa Portugizi wakiingia pale wakitaka kuvuruga amani ya Waislamu na kuichukua dola ile, wanaanza kufanya investigation kwanza, wanapeleka uyuni na mahasidi wao ma CID kwenda kuangalia, je, kunaingilika? Wakiingia katika nchi ya Kiislamu wanapata vijana wa Kiislamu wamekaa katika maskani, lakini mmoja anamwambia mwenzake, mimi nahifadhi Qur'ani juzu zote 30. Mwenzake anamwambia, kweli wewe unahifadhi zote 30, lakini nani aqra'u nnas, mimi ndo nasoma uzuri zaidi katika hayi, katika mantika yetu kuliko wote. Unaweza kunishinda? Anza kusoma nikusikie. Yule anaanza bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Yule anamtoa makosa, anamwambia hapa kuna idgham, hapa kuna idgham mutamathilain, hapa kuna iqlab, hapa umekosa kadha. Hawa ndo vijana walikuwa katika maskani zetu. Mapochogizi wakiingia, Wareno wanaona vijana katika hali hii, wanarudi wanapeleka takrir, wanaambizana hakuingiliki vijana wao, wanaulizana nani kahifadhi Qur'ani kuliko mwingine. Wanakaa wanasubiri, baada ya muda anakuja tena, nendeni kafanya uchunguzi. Na hivi ndivyo wanavyofanya. Ukiona watu wanasema nchi fulani baada ya miaka 100 itakufa, sio kwamba wamepiga nini ramli, wamekuja kutizama vijana wao wanafanya nini maskulini, katika college, kazi zao nini. Wao wakija wakiona kwamba kazi zao watu tarab na wanajelajela kila siku, wanajua hawa baada ya miaka 5 hawapo, kwa sababu umma unatizamwa ile hayawiya iko wapi. Basi wanarudi wanapeleka takriri, wanakaa. Baada ya muda mchache anarudi, wakiingia wanakuta vijana wamekaa pale katika maskani, leo wanajadili, mimi nahifadhi kasida ambayo kaitunga shairul jahili. Mwingine anasema mimi nahifadhi kasida Aliyoitunga Shairu Lislami. Mimi namuhifadhi Nabigha Aldhubyani katika kauli zake, mwingine anasema mimi Farazdaq, mwingine anasema mimi Jarir. Anatoa abiyat, wengine wanaambia tushindane mimi na wewe, anza kwa alif nitamaliza kwa ba. Mwingine namwambia da'il ayyama taf'alu ma tasha'u watib nafsan idha hakama alqada'u wa kun rajulan 'ala alahwali jalda وشيمتك السماحة والوفاء يغطى بالسماحة كل عيب فكم عيب يغنيه الرخاء. Basi yeye akimaliza pale, mwenzake anamwambia saadribu fi tuli lbiladi wa ardiha analu muradi au amutu ghariba fa in talifat nafsi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Muyo akimaliza kwa ba, mwingine anamaliza kwa tena, sema ila arafati llahi ya khaira zairin alaika salamu llahi fi arafati wa yawma tuwalli wijhata albaiti nadiran wasima maqami albishri walqasamati. Hao ndo vijana walikuwa katika nchi ya Andalus. Mapochogizi wanaondoka polepole, wanasema bado hakuingiliki, bado umma uko hai. Wanakaa, baada ya muda wakaingia Spain, wakampata kijana wa Kiislamu ameinama analia. Kenda kamuuliza haraka haraka, ma yubkika ya ghulam, unalia nini kijana? Akamwambia abki lianna ashiqati faraqatni, nalia kwa sababu girlfriend wangu ameniacha, hanitaki tena, hanipendi tena. Kaambia Maportugizi, sasa umefika wakati wa kuingia. Sasa umefika wakati wa kuingia. Hakuna tena Quran, hakuna tena shairi, hakuna adabu al-arabi, hakuna tena chochote. Sasa hivi ni boyfriend na girlfriend ndani ya huu umma wa Kiislamu. Sasa mna nafasi ya kuingia, na haya ndio yaliokuwepo katika mujtamaa wetu. Ukifanya sasa hivi observation kwa vijana, unasemaje? Unahifadhi nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atakwambia labda Cristiano Ronaldo najua anapokea mshahara milioni ngapi pound kwa mwezi kule Manchester United. Na nakaa mtu anasikitika, ama mwaka huu msimu wetu nakwenda ovyo. Kwa nini? Ronaldo anataka kuhama aende zake Real Madrid, hali itakuwaje? Vijana wetu ndo hali zao, Ronaldo wa ma adraka ma Ronaldo, na akitajwa anakaribia kusema Ronaldo radhiallahu ta'ala anhu. Na hayo ndo mambo yamepelekea leo tumepata hiba, tumepata hilaki kubwa katika nchi zetu. Hadithi za Bwana Mtume hazipo, Qur'ani haipo. Yeye maskani zake ni za Ronaldo, Ronaldo na yeye. Na haya yalipelekea daula ya Spain ikaanguka. Maportugizi, Wareno wakaingia, wakaipiga dola hii mpaka ikapigika. Watu walokaa miaka 800 walitolewa kwa muda wa miezi miwili katika Spain. Miezi miwili tu. Vitabu vyote vilivyokuwa katika Jamiatu Qurtuba vikachukuliwa, walovichukua wakavipeleka katika maktaba zao, wakazipeleka, wengine wakavitupa baharini, na wakawaua Waislamu, wakawachinja mpaka damu zikawa zimeingia katika nchi, katika bahari ambayo inaitwa Bahrul Ahmar, kwa sababu ya damu za Waislamu waliochinjwa katika nchi hii ya Spain. Hayo ni mambo yaliyopelekea mpaka daula ya Kiislamu ikaanguka, na leo tuko na hayo hayo. Ya Rasulullah, nini maana ya athartharuna? Athartharuna ni mtu mwenye kusema sana na anajiona hodari, kila siku anatafuta mbinu nyingine za kusema, kwa ile kuwasema watu na kuwachafulia watu na kuleta mpya katika miji. Leo nani kafumaniwa, leo nani kaiba, leo nani kalewa, leo nani kafanyaje, leo nani. Hali hii ndio inampeleka ni mtu kama alotumwa na mtu kufanya habari hizi, yeye mwenyewe amejisahau ni mtu gani. Baada ya hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wasahaba walimuuliza, ya Rasulullah, thartharuna tunamjua, almutatharthir ni mtu mwenye kusema sana, na huyu mutashaddiqu pia tunamjua ni nani? Alladhi yatatawalu ala kalami nnas, pia naye ana sifa hiyo hiyo, mdomo sana. Mdomo wake huyu anapokaa katika maskani za wenzake haachi mtu yoyote katika maskani ile kuzungumza. Kila anayezungumza anambloki, analichukua yeye, analijua zaidi kuliko yule.
Akija mtu na habari za Bongo Flava, yeye ndo anazijua. Mwingine akija na mambo ya taarabu ya wanajelajela, yeye ndo anawajua zaidi. Huyu akija na miondoko ya dansi, yeye ndo anajua zaidi. Ikiwa Uthman Maalim katoa mawaidha, anamshinda yeye Uthman Maalim. Ikiwa huyu kaja na tende, anajua hii inatoka Yemen au inatoka Oman. Hata pombe anazijua zinatengezwa vipi. Kila kitu unajua wewe. Mpaka wengine wanaogopa kuzungumza akiwepo, anajua nikisema tu fulani atanidaka, atasema yeye. Huyo anaitwa nani? Mutashaddiqu. Haachi mtu akazungumza. Na wewe waangalie watu hawa wapo katika baadhi ya majalis kwamba hataki mtu mwingine azungumze. Na huyo sio mimi kwamba nimekaa hapa nazungumza, nyinyi wote mmenyamaza, nyinyi mmenipa ruksa. Kama mtu amepewa ruksa ya kuzungumza, anazungumza mpaka amalize. Lakini kuna majlisi ambayo watu wana share ideas. Kama amekwambia hebu zungumza bwana, tupe habari, ukazungumza ukafanywa wewe ndio mwenyekiti, wewe una haki ya kuzungumza. Lakini huyu anakuja akizungumza una block. Ah, we unajuaje bwana, sivyo yule bwana alikamatwa anambaka kuku, wewe ndio unajua zaidi kuliko na yule kambaka bata na yule kafanya kadha. Huyu anaitwa mutashaddiqu, lakini sahaba walikuwa hawamjui ni nani mutafaihiqu. Bwana Mtume akasema almutafaihiqu ni mtu ambaye mazungumzo yake akizungumza ni mutakabbir katika mazungumzo yake, ni mtu amejaa kiburi mpaka maneno anayosema kuambia watu anasema maneno ya kibri, na anasema baadaye nimempasha fulani, nimemrusha roho fulani. Maskini kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha mwenyewe. Na hayo yote Mtume alikuwa anayajua, akasema hadha ar-rajulu au hadhihi almar'atu ab'adu an-nasi wa abghadu ilayya, ni mtu atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama. Na yote ukichunguza ulimi. Sayyiduna Abu Darda anasema katika hadithi iliyosimuliwa, anasema Bwana Mtume kasema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati, hakuna kitu kizito katika mizani ya Muislamu siku ya Kiyama min husni alkhuluq, kuliko tabia njema. Kitu hiki kitakuwa kizito. Laisa aljamalu bimizarin fa'lam wa irudita burda inna aljamala maadinun wa manaqibun awrathna hamda. Unapozungumziwa uzuri huambiwi ni uzuri wa makoti na maguo na viatu na mikanda na saa na dhahabu na hariri na almasi na tanzanite. Uzuri ni wa nini? Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Na Ahmad Shauqi Bek ana ubeiti wake anasema idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba katika akhlaqi zao, wakionjwa kwamba wakiwa hawana tabia, basi ni watu wa kuwekewa matanga, ni watu wa kuombolezwa kwamba wamepatwa na msiba mkubwa, la tuadiluha musiba. Kama ni kusema inna lillahi, ni juu ya watu hawa, kwa sababu watu hutambulikana kwa ustaarabu wao na tabia zao njema. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hivi ndivyo anavyosema Ahmad Shauki. Hakika watu ni ustaarabu, ukiondoka ustaarabu nao pia wameondoka. Ukiondoka tabia njema nawe pia haupo tena. Kiwa akhlaqi hazipo, wewe pia wujuduka kaadamik. Huu mdomo huu ndo wenye kuleta akhlaq, huu mdomo huu ndo wenye kumdescribe na kumweleza ni mtu au si mtu. Innama almar'u biasgharaihi lisanu walqalbu, mtu ni kwa vinyama viwili vidogo, moyo na ulimi wake tu. Na huu moyo na ulimi kazi yake unahitajika kumtizama Sayyiduna Rasulullah anasema nini. Sasa hapa Sayyiduna Abu Darda anasema hadithi hii, ukitaka kujua mizani yako itakuwa nzito, itakuwa thaqili siku ya Kiyama, ni kwa akhlaki njema ulizokuwa nazo. Akhlaq. Sayyiduna Rasulullah akatupa baadhi ya mambo, tukiyashukua mambo haya tutaepukana na dhambi za ulimi. Miongoni mwa mambo hayo, alimshika kichwa sahaba wake mmoja akamwambia, anaitwa Ashaj ibn Abdul Qais, inna fika khaslataini yuhibbuhuma Allah, hakika Hakika wewe una mambo mawili, mambo mawili hayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Tizama mambo hayo alikuwa nayo huyu mtu mpaka Mtume akampa congratulation, hongera. Una mambo mawili Mungu anayapenda, na mambo hayo lazima uyahifadhi yasikupotee, kwa sababu yatakupelekea wewe huu ulimi utaukontrol, na ukisha ukontroli ulimi umekontroli kayanuka kullu, kwa sababu mwili mzima haufai kitu. Sasa Mtume anamwambia mambo mawili unayo, kwa hiyo keep it up, hayo mambo mawili yasikutoke. Inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, una mambo mawili Mungu anayapenda. Jambo la kwanza alhilmu, na jambo la pili alanah. Alhilmu walanatu. Hilmu ni uvumiliaji wa mtu, subra. Walana ni umakini. Alhilmu ni upole na subra, walana ni umakinifu katika mambo. Ukiwa na hilmu, upole na subra, na ukiwa na anato, umakinifu, litakalo kuja katika akili yako kutoka kwa mtu yoyote, iwe ni neno au ni tendo, unalipokea kwa hilmu na anaa. Akiwa mtu na sifa mbili hizi, halichukui alilolisikia akalisema na kwengine, wala halisemi kila alilolisikia au kuliona, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume inasema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia, imetosha kwa mtu kwamba anaandikiwa dhambi awe anahadithia kila alilolisikia. Sio kila unalolisikia unaona uje uhadithie, kila unalolisikia basi hakuna hata moja wewe, iwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, ahakikishe yote aliyoyasikia amehadithia, yote aliyoyaona amehadithia, yote aliyoambiwa amehadithia. Na mara nyingine huyu mtu kama hajahadithia mpaka siri ya nyumbani kwake hajafanya lolote. Ambia rafiki yake, jana bwana mambo yalikuwaje sijui jana. Wapi? Nyumbani kwangu. We na mimi na mke wangu namna gani tena na nani? Anazungumza habari yake na mkewe tena kwa kinywa kipana. Na hawa watu wenye kusema vitu kama hivi huonekana kwamba wanafanya sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewapambia amali zao chafu, wanaziona ni nzuri. Afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana, amali zao chafu wanaziona ni nzuri.
Kwa sababu Mungu amewapambia
Afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Allah anasema mtu huyu hupambiwa amali zake mbaya, yeye akaziona nzuri. Ni mara ngapi unamwona kijana anakuja maskani yake, anaambia jana nilikunywa chupa 15 za konyagi, anahadithia ala we nini, yule kanywa 20, yule kapiga kadha, jana nilipata mwanamke nikafanya naye kadha, nikafanya naye kadha. Anahadithia biduni tabajuhin wala mubala. Tumefika stage ya la mubala, bila ya kujali, na naona kana kwamba anafanya sawa. Anakwenda Thailand, anarudi anasema huko safari yangu ilikuwa hivi, nilikutana na huyu, nikafanya hivi, nikafanya vile, haya yote anayahadithia. Watu wakipita unaona fulani ndo kadha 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 kadha. Lini ulimi huu? Sayyiduna Rasulullah anasema hawa watakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, kwa sababu ndimi zao wamezitumia katika mambo ambayo wala hayawahusu. Ihfaz lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Imamu Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsunu wa aynuka in abidat ilayka masawiyan fasunha waqul ya ainu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, chunga ulimi wako. Usitaje kila aibu za watu unazoziona, kila mambo ya watu unayoyaona. Msengenyaji wewe, fitinishaji wewe, mrogaji wewe, hasidi wewe, kila kitu wewe. Basi ukiwa unataka kuishi salama na watu, hafiz ala hadha lisan. Sayyiduna Rasulullah anaendelea kutuzungumzia, anasema Inna fika khaslataini, hakika wewe una mambo mawili. Hapa Mtume anataka kuwaambia Waislamu, asokuwa nayo mambo mawili haya ayachukue, ayatafute. Alhilmu, upole, walanatu, na umakini. Ukiwa na sifa mbili hizi, umehadithiwa katika Suratul Hujurat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Enyi Waislamu, akija mtu na habari zake kutoka huko akaja akakuhadithieni, fatabayanu, tafuteni bayana, msizichukue jumla jumla mkawa mnazipeleka na nyie mnamsaidia kuzipeleka mnapotaka ziende. Tabayanu. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, mtachukua maamuzi, mtapatikana na mambo ya kijinga. Fatusbihu, mtapambaukiwa, ala ma faaltum nadimin, kwa yale mloyafanya mnajuta, ya reti tusingefanya, ya reti tusingepokea, ya reti tusingeamini, ya reti tusingechukua, mtajuta. Wa'lamu, jueni, anna fikum rasulallah, kwamba mtume yuko pamoja na, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amr, kama mtume atamsikiliza kila mmoja mambo yake, la anittum, mtapata tabu nyewe wenyewe. Mtume alikuwa anapewa mengi, habari nyingi analetewa, lakini alikuwa na hilmun wa ana. Akaja mtu anashtaki kadha fulani kadha fulani kadha, kuwa na hilmu na ana. Fulani kakuiba, fulani kafanyaje, kuwa na hilmu na ana. Na hivyo ndivyo alivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyo anayehadithia huenda akawa wewe mwovu yeye. Tizama, kuna bwana mmoja anamuona mwanamke analia, kanipofua jicho, kanipofua jicho, kanipofua jicho, jamani nisaidieni. Watu wamegubika, wamenyanyuka, fulani kampofua jicho, ama huyu mtu mbaya mno, mtafuteni. Alipofika na yeye anaonekana kapofuliwa mawili na yule mwanamke. Ala, nani kafanya hivi? Sema huyo alokuambieni kwamba nimempofua jicho. Yeye kapofuliwa moja katoka huko. Sasa mkienda kwa mnataka kumpiga fulani, kumbe yeye kapofua mawili. Lakini kwa sababu yeye kastaghithi, kasema, naona kwamba yeye ndo mzuri, ni mkweli, amekuwa katika hali kama ile. Jamani, kuna sifa mbili, alhilmu walana, umakinifu na upole. Tumieni akili katika baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu kila akisema anazungumzia kutumia akili, kwa sababu ametupa. Sio tunakwenda kama watu ambao sio watu, wanyama. Tuna believe every word ambayo mtu anachukua na put on your mouth, na wewe unakizungumza kalima khatira tahwi biha fi nnari jahannama 70 kharifan, wala hujui wewe khawatimil alsin, mindimi kama hii Mwenyezi Mungu atuepushe nayo ya rabbal alamin. Basi alipofika Mtume kumpa sifa mbili hizi, bila shaka Suratul Hujurati inasema utakapopata habari zozote tafuta bayana, utapata mambo usiamini wala usiyachukue jumla jumla. Na mtume angechukua watu angepata shida wao. Na mwisho akasema Mungu amekupendezesheni Uislamu, wa islamukum jamilun fakhudhu. Kisha baada ya hapo Sayyiduna Rasulullah ametuonyesha yeye mwenyewe kwa mfano hai alhilmu walana, upole na subra na umakinifu aliokuja nao. Mata yauma jaa arabiyun fadakhala masjidahu sharif wabala fi taifati almasjid, bedui ameingia ndani ya msikiti wa Mtume, kipembeni katika msikiti wa Mtume akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume. Faqama alashabu wa aradu an yaqa'u fi, wakataka kumpiga masahaba wa Mtume. Famanaahum nabiyu, Mtume akawakataza, muacheni amalize. Akaachwa akamaliza.
Baada ya kumaliza akasema, ituni bidhanubin au sijalan min almai wa ariqu ala bauli, nendeni kachukueni ndoo ya maji mwageni katika mkojo wake. Wakatumika sahaba wakachukua ndoo ya maji wakamwaga pale. Baadaye akamwita bedui, taala ya arabi, inna hadhihi almasajid la tasluhu li shay'in min hadha alqadar, hii misikiti unayoiona haipaswi kuingizwa vitu vichafu kama ulivyovifanya wewe ndani ya msikiti huu. Wa innama lissalati walqurani watakbir, hii misikiti imewekwa ni ya swala na dhikri na kusoma Qur'an, lakini ulichokifanya wewe sio sawa. Sawa? Bedui akasema sawa. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, irhamni ana wa Muhammad, ni rehemu mimi na Muhammad peke yetu, wala tarham ahadan siwana, wala hawa usiwarehemu wengine wowote. Tizama hii sifa alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tizama wanachuoni wa fiqhi wanavyotufundisha katika hadithi hii. Wanasema hii hadithi ina mambo mengi ya mafunzo. Miongoni mwa mafunzo anayotufundisha Mtume hapa kwamba wewe usiwe mtu wa kupayuka, usiwe mtu ambaye hana uvumilivu katika baadhi ya mambo. Hata mtu akija akianza kutoa maamuzi, basi ni kwa muda mrefu ameanza kuwa mvumilivu na amechunguza na amefanya ya kufanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwa amali kabisa, bedui akaachwa akakojoa. Kwa sababu gani? Hapa kuna mada. Alislamu yaamuruna bidaf'i a'la almafsada biadnaha, Uislamu ulituamrisha tuondoe madhara yaliyokutana mara mbili. Kukiwa na madhara mawili yametukabili Waislamu, wanachuoni wa fiqh wanasema tizama lilokuwa hafifu kuliko mwenzake, fanya lililokuwa hafifu, lilokuwa kubwa liache. Yani kuna mambo mawili yamekukabili, lazima ufanye mojawapo, na yote ni madhara. Unaambiwa uchukue lile la madhara madogo, yani madhara yake ni madogo kuliko lile la makubwa lifanye. Tofauti na mazuri, ukiona mazuri yamekabili ni mawili labda, chukua lile lilokuwa zuri zaidi kuliko mwenzake, lakini mabaya kinyume chake. Sasa hapa kuna madhara msikiti kutiwa mkojo, na kuna madhara mengine, yule bwana kustopishwa katikati ya mkojo wake, ambiwe stop. Unaonaje wewe unakojoa mtu akwambia stop, itakuwaje? Ukabana pale pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu tu hivi hivi anakuja, jamani. Al-ummiyu alladhi allama almutaallimin, yeye ni ummi, hakusoma kwa yeyote wala hakuwa anajua kuandika, lakini wale wasomi wote wamesoma kwake Sayyiduna Rasulullah. Basi anawaambia madhara mawili yalokuwepo haya ya kumwacha akojoe ni madogo, kwa sababu tutaleta maji tutasafisha mkojo wake, lakini haya ya kumwambia yeye astop asikojoe yatakuwa makubwa, kwa sababu kwanza atadhurika huyu mwanadamu, huyu ni mwanadamu huyu. Mwenyezi Mungu sema walaqad karramna bani adam, mwanadamu tumemkirimu. Sasa tumemwambia stop katikati ya mikojo yake, hata hajafika 50% ya ilo petroli anayomwaga, tumwambie stop. Akisha stop huko ndani njia baadhi yake zinaweza kupata madhara, akachunika au akapata maradhi yoyote. Pili, pale pale akistop, pengine akigeuka huku watu wataanza kumuona uchi wake ndani ya msikiti, matone matone mengine yataenea. Kwa hiyo bora akojoe pale pale mahali pamoja, amalize, tuchukue maji tufute. Angalia, kuna madhara aina tatu yatakuwepo. Uchi wake utaonekana, ye mwenyewe atadharurika kiafya, ataueneza hivyo hivyo, na bila shaka kishaanza kuueneza. Kwa hiyo madhara madogo ni kumwacha amalize, baadaye tufute. Wakamaliza hivyo. Sasa ukiwa na hilmu wewe unakuwa na vitu kama hivi. Wapo watu watasema mambo mengi na wanasema mambo mengi. Wapo watu wataeleza mambo mengi na wameeleza mambo mengi kuhusu mimi na wewe, kuhusu fulani na fulani. Lakini ukimsikia fulani, mbona kuna kitu fulani kinasemwa naye hata siku moja hatujamsikia kujibu au kusema na yeye, au hajui kusema. Mbona hodari wa kusema, anapokaa anatuzungumzia saa moja, moja na nusu anasema tu biduni tawakuf, mbona hajibu mapigo fulani, au mbona hasemi jambo fulani analoambiwa? Nasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokutia aibu mmoja wenu kwa jambo ambalo wewe hulifanyi, basi usimtie aibu yeye kwa jambo ambalo analifanya. Tena vile vile tizama, qulu bima shi'tum fi masabbati irdi, semeni mpendavyo katika kunitusi na kunitukana. Qulu ma shi'tum, semeni mnayoyapenda, fi masabbati irdi, katika kutusi na kutukana. Fasukuti anil laimi jawabu, kunyamaza kwangu kwa watu wapumbavu ndo jibu lao. Ma ana biadimi ljawabi, walakin, haiwi kwamba ninakosa la kujibu, lakini ma min alusdi an tujaba alkilabu, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa anaobweka. Simba anatulia, mbwa anabweka kila mahali, wala yeye hawaambii chochote. Sasa mbwa na simba mkali wao nani? Na mbwa ndo wenye kubweka kila siku. Na ndiyo maana mwenye adabu akasema, idha kullu kalbin awa alqamtahu hajara, kila mbwa akibweka ukisema anafuja uchukue jiwe ulitumbukize katika mdomo wake, la asbaha alhajaru mithqalan bidinari, jiwe litakuwa na thamani kubwa, itakuwa linanunuliwa kwa dhahabu jiwe, kwa sababu wanaobweka mbwa ni wengi mno. 24 saa, huyu anabweka kivyake, huyu middle sauti yake, yule sauti yake ya hali ya juu. Waache wabweke wanavyotaka, watakavyobweka, lakini falastu ujibuhum, jawabu lao ni lile alosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Anasema waja wa Mwenyezi Mungu ni wenye kutembea katika ardhi kwa upole, na wanalosemwa lolote na wajinga wao sema amani. Ndio hivyo hivyo ilivyo, ni kweli kabisa. Endelea wala usichoke, umesahau na lengine, na pombe pia anakunywa, wa halumma jarra. Sasa haya ndilo jawabu lao la watu hao, ndio wanapata education kwa njia hiyo. Sasa nifaq ndio iliwapelekea mpaka wao kufika pale, pamoja na kwamba wewe unawapenda lakini wao hawakupendi, pamoja na kwamba unawathamini lakini wao hawakuthamini, pamoja na kwamba umewajali lakini wao hawakujali. Na haya akayasema Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghda'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum alayati in kuntum ta'qilun. Ha antum haula ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Sallu ala nabi. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiki maadui zenu. La yalunakum khabala, hawaachi kuwatakia mabaya katika mgongo wa ardhi. Waddu ma anittum, tamaniyati zao zote wanatamani kufikwa kwa mabaya kwenu nyinyi. Waddu ma anittum qad badat albaghdau min afwa, imedhihirika wazi uadui wao kutoka katika ndimi zao na midomo yao. Allah anasema na si hayo tu, wama tukhfi suduruhum akbar, lakini kilichokuwa ndani ya nyoyo zao ni kikubwa kuliko wanachokisema, ni makubwa kuliko yale ambayo wameshawazungumza nyoyoni. Mungu anaona. Wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul aya, na tumewadhihirisha haya zako Mwenyezi Mungu mupate kutia akili. Kama mna akili angalieni. Antum ulai tuhibbunahum, he nyinyi hao mnawapenda, wala yuhibbunakum, lakini nyinyi hawakupendeni.
Watuminuna bilkitabi kulli, na kila kitabu chao mmekiamini. Wa idha laqukum qalu amanna, wanapokutana nanyi husema tunakuamini. Ukiwa na yeye pamoja na kusema mimi ni mwenzako, mimi ni mpenzi wako, mimi ni kadha, mimi ni kadha, amanna. Wa idha khalau, wakienda pembeni kidogo tu, addu alaikum alanami, huma vianda vyao na vidole vyao, min alghaidhi, kwa kutamani mabaya ya kufikeni. Qul, kuanzia leo waambie, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira mlizokuwa nazo na tamanieti mbaya mlizokuwa nazo. Hakika Mwenyezi Mungu anajua kilichokuwa katika nyoyo zenu. Hakika anazidi kueleza Mwenyezi Mungu anasema, in tamsaskum hasanatun tasukum, kukitokea jambo lolote zuri kwenu nyinyi likakupateni, wao hawalali usiku, wanaumia, kwa nini fulani limempata jambo zuri. Wa in tusibkum sayiatun, likikupata jambo la msiba au baya, yafrahu biha, wanapiga vigeregere na furaha mitaani. Wa in tasbiru, Allah anasema lakini mkiwa na subra, wa in tasbiru, na mkiwa na subra, watattaqu, na mkimwogopa Mwenyezi Mungu musilipe ubaya wanaofanya, la yadhurukum kaiduhum shay'a, hakutokuwa na madhara yoyote ya vitimbi wanavyovifanya, hamna madhara. Ndio maana hajibu, ndio maana anakaa kimya, la, kwa sababu taqwa Allahi, na majibu kama atatoa yatakuwa kama moto kwa maneno aliyoyasema. Lakini abadan abadan abadan, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Hakika kazi zote Mungu amezizunguka, amezizunguka. Allah anazijua ndani nje, nje ndani, juu chini, chini juu, yote anayajua Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya ndo maagizo yake, anakuagizeni kwa ajili hiyo. Basi ndugu zangu Waislamu, ndimi hizi, ukakaa kazi yako kumsema fulani, tena misemo au habari yenyewe wala huna hakika nayo, huna habari nayo. Allah anasemaje? Wala taqfu ma laysa lakum bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu, wala usifuatilie, wala tataba, wala usifuatilie, ma laysa laka bihi ilm, usiyoyajua. Inna as-sam'a, hakika masikio yako, walbasara, hakika macho yako, walfuada, hakika moyo wako. Haya yote Mwenyezi Mungu anasema kullu ulaika kana anhu mas'ula, yote hayo yataulizwa siku ya Kiyama, umeyatumia vipi masikio yako na mdomo wako na moyo wako. Alghiba, kusengenya ndio kitu kikubwa ambacho kimetawala, na mtu anasengenya bimili famihi wala yubali. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama naru llahi almuqada allati tattali'u ala alaf'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Aya zimeanza na wailun, adhabu kali kwa yule mwenye kusengenya. Na kusengenya nini maana yake? Sayyiduna Rasulullah ikasema alghiba, maana ya kusengenya, dhikruka akhaka, ni kumtaja ndugu yako mwenzako, bima yakrahu, kwa anayoyachukia akiyasikia mwenyewe. Hayo ndo maana ya kusengenya. Yeyote alozungumza mambo ambayo anajua nilomzungumza mwenyewe akisikia atachukia, basi ajue kwamba amesengenya. Na hata kusengenya kuna tofautiana na awami ya watu, kwa sababu kila mtendewa inatofautiana ile kutendewa kwake na mtu mwingine, kwa sababu watu ni madini kama madini ya dhahabu na fedha. Unapomsengenya kiongozi wa nchi sio sawa na kumsengenya mtu mmoja ambaye ni raia wake. Unapomsengenya mwanachuoni sio rahisi kumkompea na mtu mwingine yoyote, kwa sababu machafuko yake na maharibiko yake yatakayoharibika kwa ulimi wako, kwa kumtaja mwanachuoni au daiyatul islami au imamu masjidin, kwa kusengenya kwako mpaka kukaharibika baadhi ya mambo, basi jukumu la wale ambao wote yeye anawahodhi ndo uzito wa neno ulilolizungumza. Sayyiduna Rasulullah akasema, ukimtaja ndugu yako kwa analolichukia, ujue umemchukia, umemsengenya. Wakamwambia Rasulullah, Pengine fulani kweli anafanya habari hiyo, nikamtaja mimi kwa njia hiyo, lakini mwenyewe hayupo. Ndio ingesema idha dhakarta khisalan fihi, ukiyataja mambo ambayo anayo, laqad ghitabta, umemsengenya hata kama anayo kweli, na kama hana ulioyazungumza, laqad bahatta, umemzulia pamoja na kumsengenya. Ikiwa anayo kweli umemsengenya, ikiwa hana umemsengenya, umemzulia. Hayo mambo matatu yote kwa pamoja umeyatekeleza. Sasa je, ukimwambia mwenyewe mbele ya uso wake umemtukana? Haya ndio mambo yalivyo. Sasa je, watu wanaozungumza aibu, heshima, habari kwa kusengenya kama hivi, nini mwisho wao itakuwaje? Sikilize, Mwenyezi Mungu anasema anakihifadhi kila kitu, na mtu yoyote anayekusengenya, mimi ningekuwa namjua anayenisengenya ningempelekea zawadi, kwa sababu ananipa mambo mazuri siku ya Kiyama. Zawadi ambayo atakunywa au atakula au atavaa, mwisho wake itakuwa ni kwenda chooni, ima haja ndogo au haja kubwa. Lakini zawadi alonipa yeye kwa kunisengenya kwake siku ya Kiyama, Bwana Mtume anasema atadruna mal muflis, munamjua ni nani mwenye kufilisika? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis ni ambaye hana shilingi wala noti. Sayyidina Rasul akasema al muflis huwa man yati yawm al qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajj. Muslim atakuja muflis ana kila amali katika amali ambazo Mwenyezi Mungu alimwamrisha. Wa yati wa qad zalama hadha wa daraba hadha wa shatama hadha wa akhadha mala hadha wa mtu huyu atakuja ana mali, ana amali zote, lakini amemnyang'anya huyu, akamdhulumu huyu, akamtukana huyu, akamsengenya huyu. Inachukuliwa zile amali zake nzuri, anapewa yule alomsengenya, kwa sababu hana cha kumlipa. Mwisho akionekana amali zake nzuri zimekwisha, yanachukuliwa madhambi ya alomsengenya, anapewa yeye, kisha anatupwa katika moto wa Jahannam. Hadithi ni Mtume inamaliza hivyo. Hongera mwenye kusengenya, congratulations, kwa sababu unampa mtu mambo makubwa siku ya Kiyama ambayo atajivunia mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya hizi za kukemea wasengenyaji kwamba enyi mnaosengenya mnapenda kula nyama ya ndugu yenu maiti. Ameletwa mwili wa fulani ameshafariki, unaambiwa chukua kisu na umma kata kula, unapenda utakula? Huwezi kula. Sasa nini Mwenyezi Mungu unatupigia mfano wa maiti na kusengenya? Je, kuna relationship gani kati ya maiti na kusengenya? Kwa maana kwamba yeyote mwenye kusengenya huwa anasengenya huko kichochoroni, kapita fulani anamsengenya, unamwona ndo fulani ibn fulani kadha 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 kadha. Yule hayupo, hawezi kujizungumza kwamba anavyosema sivyo au ndivyo, kwa sababu yule anazungumza peke yake. Ni sawa sawa na maiti. Unapokaa mbele ya maiti ukaanza kumsema, je, maiti atakwambia unasema uongo, unanizulia? Maiti hasemi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mwenye kusengenya ni sawa sawa na mwenye kula maiti, kwa sababu unasengenya, unazungumza vitu ambavyo mwenyewe hasikii, hawana uwezo wa kujieleza na kuzungumza kwamba ndivyo au sivyo. Kama vile maiti ambavyo hana uwezo wa kumwambia hapo naniumiza au nishike upande huu, huko nilianguka na baskeli nikaumia. Na hapo ndo Mungu akapiga mfano wa kula nyama ya maiti. Tuache kusengenya, tuache majungu, tuache annamima, alkhaslatan, annamima walghiba, kusengenya na kupeleka Habari za kufitinisha, unachukua ya huyu unampelekea yule na ya yule unampelekea yule. Habari hizi Imam Ahmad ibn Hanbal anasema alghibatu wannamima sughra wa huma kubra kama jaa fi nasi Ahmad. Watu wanasema ni madhambi madogo, lakini Imam Ahmad anasema ni madhambi makubwa, kwa sababu kusengenya hakufutwi na swala, kusengenya hakufutwi na zaka, kusengenya hakufutwi na hija, kusengenya hakufutwi na saumu. Ukifunga usema maadamu nimefunga kusengenya itakuwa hamna. Ukisengenya, kufuta kusengenya kwako, umwambie ulomsengenya nisamehe. Kama hutosamehewa siku ya Kiyama, mema yako atapewa yeye, wewe uchukue maovu yake ulomsengenya, na hayo ndio malipo yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.